Nimezungumza na wasafiri na wasafirishaji katika kituo hiki ambapo wanasema ni vigumu kufuata masharti ya kujikinga na ugonjwa huo kutokana na mfumo wa maisha ya wananchi wa kawaida.
Na hususan sisi kwenye kazi yetu hii tuko na msongamano sana. Kwa hiyo ni lazima tuambizane, tuelimishane. Nikirudi kwenye kauli ya mdau aliyotoka kwamba ni lazima tuweke tahadhari hata majumbani.
Msongamano kwa kweli kwa sisi hatuwezi kukosa, kwa sababu ndivyo tulivyozoea, ila tu kwa ujumla, ndugu mtangazaji, hapa tunaendelea vizuri na tunajitahidi kusikiliza yale ya serikali.
Baadhi ya madereva mabasi ya masafa marefu wanasema wanachukua tahadhari muda wote wa safari, huku akishauri serikali kuendelea kutoa elimu zaidi ya kupambana na ugonjwa huo.
Lazima kuna changamoto ambao kuna nani fulani tuliowekewa mlangoni, tunamwekea kwanza mkononi, anajipaka, ndipo tunaweza kumruhusu aingie kwenye gari. Na sio hivyo tu, hata kondakta anaposhuka, anaporudi kwenye gari lazima afanye hivyo ili aendelee na kuhudumia abiria wetu.
Kufuatia changamoto hiyo ya kuendelea kuwepo kwa mikusanyiko hatarishi katika jiji hili, nimezungumza na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, na hii hapa ni kauli yake.
Mafanikio ya kupunguza au kuondoa kabisa maambukizi haya ni pale kila mtu atakapojijali yeye, akamjali na mwenzake na akajali nchi yake, kwa maana ule uzalendo ule lazima uwepo kwenye kujikinga na maambukizi ya corona.